Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Je, umeshawahi kuota kucha? Yani kucha vyovyote vile katika ndoto ukaota kucha. Inawezekana kucha kubwa, kucha ndefu, kucha ndogo, kucha ipo nusu, kucha imevunjika, kucha imekatika nusu, au unakata kucha, au ukaziona tu kucha sehemu fulani nje na mikono yako. Basi nakwambia leo kuwa usidharau tafsiri yoyote ya ndoto. Usidharau ndoto yoyote ile ambayo unaiota. Ni vyema kumtafuta yule ambaye anaweza kutafsiri ndoto na akaweza kukutafsiria. Mimi kwa kutumia ukumbi wangu wa public huu nakuwa nakwambia yale ambayo naweza kukwambia kwa haraka. Mengine ukinitafuta private lazimika kunilipa actual ili kusudi ni kusaidie kwa jambo la private inshallah. Sasa kwa public hapa nakwambia hivi, kucha inaweza kuwa inamaanisha mambo mengi. Ndani ya ndoto ya kucha inaweza kuwa inamaanisha balaa kubwa katika maisha yako. Ndoto ya kucha inaweza kumaanisha msiba. Ndoto ya kucha inaweza kumaanisha kuumwa maradhi mabaya. Ndoto ya kucha inaweza kumaanisha kupona maradhi yako. Ndoto ya kucha pia kadhalika inaweza kumaanisha kufilisika. Ndoto ya kucha inaweza kumaanisha kuwa wewe ni mtu mwema, ni mtu mzuri. Ndoto ya kucha inaweza kumaanisha jambo zuri katika maisha yako. Inategemea tu ni kwamba je, umeotaje. Nitumie nafasi hii kukwambia ndugu yangu kwamba ndoto yoyote ile pale ambayo ili uipatie maana yake, basi kuna muda inahitajika ujulikane wewe ni nani uliota ndoto hiyo. Kwa hivyo inshallah utatafuta katika public video zangu hizi na kujua katika ndoto ambazo umeziota ipi ambayo nimetafsiri, na utapata faida biidhnillahi taala. Lakini kama itatokea basi ukaota ndoto ambayo ukaikosea tafsiri mtandaoni na ukahitajika sasa ni kutafsirie in private, fahamu kwamba ni lazima utalipia, kwa sababu hiyo itanikosti muda wangu kukaa chini kuitafakari ndoto yako, kuchunguza katika vitabu, kukuuliza masala na kukutafsiria kwa kadiri inavyoendana na wewe mwenyewe tafsiri hiyo ya ndoto. Naomba pia nitoe tahadhari kwa wale ambao wanakuja inbox wakitaka kutafsiriwa ndoto. Ukimwambia lipia shilingi 6,500, anasema alinunua bando. Nilinunua bando. Ilikuwa sasa kitu kimoja ufahamu kwamba bando ambalo wewe unalinunua, mimi sipati shilingi 10 katika bando lako ambalo unalinunua. Ni unatizama videos unapata faida wewe mwenyewe. Lakini hata mimi pia ninapo upload video ujue kuwa ninalipia hiyo video ninayo upload, tena mimi nalipia gharama kubwa kuliko wewe ambaye unaitizama. Mimi ambaye na upload video nalipia gharama kubwa kuliko ambaye unatizama. Kwa hivyo unapokuja private kwangu ujue hiyo ni kazi kwangu sasa, maana yake lazima unipatie chochote, alafu nikae chini sasa nikuulize ndoto ulivyoiota, nianze kuangalia kwenye vitabu nikutafsirie. Anyway, leo nitakupatia tafsiri ya ndoto ukiota kuwa huna kucha mkononi. Ukiota huna kucha, yani umelala tu usingizini ukaota kidole chako au vidole vyako havina kucha, basi hiyo ni dalili ya kupotelewa na kitu, kufilisika au kuharibikiwa na jambo lako kubwa fulani, kupata hasara katika biashara au kupata hasara katika jambo fulani, kupoteza kiwango cha pesa au kupoteza kitu muhimu sana, hasa vinazungumziwa katika imradi hichi utakachokuwa umekipoteza kitakuwa si mtoto, kitakuwa ni katika vitu vya anasa anasa, yani kwa maana yake riziki, kama ni gari, kama ni biashara, kama ni kupata hasara, lakini ni kupata hasara au kufilisika ukiota huna kucha. Inshallah, andika hapo katika comment unataka tu ndoto umeotaje wewe, umeota kucha na je umeotaje, umeota ndoto gani? Nitatafsiri hapa public. Lakini ukiona huwezi kusubiria public, nitafute inbox kwa nambari ya simu 0657 990 471, na mimi nitajitahidi kutafsiria kadiri unavyoweza. Unapokuja inbox kunieleza ndoto yako, kuna maswala nitakuuliza. Wewe unafanya kazi gani, unaishi, unashughulika na nini? Nieleze ndoto yako kila kitu, kisha nitaanza kuitafsiri, nitaanza kuifuatilia ndoto yako, na hata kuna muda itabidi nikuulize kazi yako, ili mradi tu kuweza kujua hata umeolewa au umeoa, ili mradi pa kujua ndoto hii kwa upande wako inamaanisha nini. Jambo la mwisho ni kwamba iko hivi katika upande wa ndoto, ndugu yangu msikilizaji, kwamba ndoto unaweza ukaota ndoto hiyo hiyo akiota mtu ambaye ni mjamzito ikawa na maana tofauti, ndoto hiyo hiyo akaota mtu ambaye ni mgonjwa yupo kitandani, ndoto hiyo hiyo akiota mfungwa ambaye yupo jela, ndoto hiyo hiyo akiota mtu ambaye ni mzima wa afya hajaoa wala hajaolewa, ndoto hiyo hiyo akiota mtu ambaye yupo katika process za harusi, zinaweza kuwa na tafsiri za ndoto tofauti tofauti. Hii ndio maana kuna maswali mengi sana unapokuja inbox kwa ajili ya kutafsiriwa ndoto.
Private. Na jambo lingine la mwisho ni kwamba ili kutengeneza ushirikiano wa mimi na wewe upate mambo mengi, chaneli yako hii inarusha sio ndoto peke yake, masuala ya dua na mada zingine mbalimbali. Ninachokuomba, kitu ambacho nataka wewe ukifanye hapo, kama unanifuatilia kupitia TikTok hakikisha na tufollow, na kama unanifuatilia kupitia YouTube basi hakikisha na subscribe. Chini ya video upande wa kulia kuna maandishi yameandikwa subscribe, ya bonyezi hayo, kisha bonyeza kialama cha kengele kitakachokuja baada yake, na utakuwa ni mwenye kupata taarifa nyingi, mawaidha, dua, nasaha na mambo mengine mbalimbali yatakayokufaa katika maisha yako. Karibu sana, wassalamu.